Tazama, roho zote ni mali yangu, kama ilivyo roho ya mwana ni mali yangu. Kuna watu wao wamezoea wakisikia mwana wanadhani ni Yesu peke yake. Unafahamu kama wewe ni mwana wa Mungu? Unafahamu? Unafahamu? Sasa naomba unisikilize vizuri. Wewe ni mwana wa Mungu. Sio tu Yesu ni mwana wa Mungu, hata wewe ni mwana wa Mungu. Yesu alichokifanya, yeye alipokuja duniani alikuja kufyatua wana wengine. Sio kama unanielewa. Alipokuja duniani alikufa msalabani kuwaokoa na kuwadhihirisha watu wengine ambao wanampokea yeye waitwe wana wa Mungu. Kwa maana hiyo alikuja kufyatua wana wengine. Kwa yeyote anayempokea Yesu Kristo kuwa mwana na mwokozi wa maisha yake anaitwa mwana wa Mungu. Ukienda kimwili zaidi, tukienda kimwili, maana yake tunaweza tukasema kwamba Yesu ni kaka. Ukienda kimwili tunasema Yesu ni kaka, lakini simaanishi hivyo. Naomba nisikilize kwa makini. Yesu alimwambia Petro kwamba, Petro, wasemaje nikuonyeshe Baba? Aliyemuona mwana amemuona Baba. Kwa maana nyingine, akisema Baba amesema mwana, akisema mwana amesema Baba. Si kama unanielewa? Na ndiyo maana nikitaja jina la Yesu mapepo yanakimbia. Nikisema kwa jina la Yesu toka, pepo lazima litoke. Akisema Baba amesema mwana. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Si kama unanielewa? Yesu ni Mungu. Yesu ni mwana wa Mungu. Aliyemuona Baba amemuona mwana. Aliyemuona mwana amemuona Baba. Namaanisha hivi, naomba nisikilize. X ni sawasawa na Y. X ni sawasawa na Y. Lakini Y ni sawasawa na 8. Je, X ni sawasawa na ngapi? Hebu naomba anijibu mtu mmoja hapa. X ni sawasawa na Y. Y ni sawasawa na 8. Je, X ni sawasawa na ngapi? Eti utasema ni ngapi? Nyosha tu mkono unijibu. Ndio. X ni sawasawa na X ni sawasawa na 8. Namaanisha hivi kwa wale ambao hisabati ilikuwa ni ngumu, namaanisha hivi X ni sawasawa na Y. Yaani X ni sawasawa na Y. Kwa maana hiyo Y ni sawasawa na X. Sasa Y ni 8. Je, X ni ngapi? Sina yenyewe itakuwa ni 8. Aliyemuona Baba amemuona Mwana. Aliyemuona Mwana amemuona Baba. Roho zote ni mali yangu. Roho itendayo dhambi itakufa. Kwa maana hiyo Mungu ni roho, Yesu ni roho, wana wa Mungu ni roho. Roho itendayo dhambi itakufa. Kwa hiyo wewe hapa ni roho. Sasa hata Mungu pia ni roho, lakini sasa Mungu ni mtawala wa roho zote. Kwa hiyo hapo ndipo tunatofautiana. Mungu ni roho na mtu ni roho, ila sasa Mungu ni mtawala wa roho zote. Bwana Yesu asifiwe. Hebu naomba usome tena huo mstari, urudie tena, urudie vizuri. Ezekieli sura 18 na mstari wa 4. Usome tena vizuri. Usome vizuri au nafunika?
Ezekieli sura ya 18 mstari wa 4.
Ndio. Ndio.
Neno la Mungu linasema, tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ni mali yangu, ndivyo ilivyo roho ya mwana mali yangu.
Amen.
Mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki, hakula juu ya milima, wala hakuviinulia.
Ishia tu hapo, ishia tu hapo. Mungu ni mtawala wa roho zote, lakini pia unatakiwa ujue mtu ni roho. Amen. Naomba pia unifungulie waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 17. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari wa 17.
Neno la Mungu linasema,
Subiri kwanza kabla hujasoma. Naomba unisikilize kwa makini. Naomba unisikilize kwa makini. Tunaenda kidogo kidogo utaelewa. Nimesema wewe ni raia wa mbinguni, ndio somo letu hilo. Na hapa nimesema kwamba wewe ni roho. Mwanzo nimeanza nikamuuliza Neema, nikawauliza kwamba huu mwili ni wa nani? Mkasema ni wa Neema. Kwa maana nyingine, Neema ni roho. Nikisimama nikamuita Neema au nikakuita wewe jina lako, na maanisha ninakuita wewe roho. Ila sasa hata Yesu pia aliposema kwamba kwa kuwa wao si wa ulimwengu kama mimi nisivyo wa ulimwengu, na tunafahamu wazi kwamba Yesu alipokuja duniani aliuvaa mwili ili aweze kufika ulimwenguni. Kwa maana nyingine ni hivi, mimi ninatakiwa saa 12 nianze safari kuelekea Morogoro. Kwa maana hiyo siwezi kufika Morogoro bila kupanda usafiri unaoitwa basi au gari ili nifike ninakoenda. Kwa hiyo hata unapokuja ulimwenguni kwenye nchi, mbingu ni mbingu za Bwana, bali nchi amewapa wanadamu, ili niingie kwenye nchi, kwenye ulimwengu wa mwili au duniani, ni lazima nipande usafiri kupitia tumbo la mwanamke, nivae mwili, ndipo niingie wapi? Duniani. Alafu nitafanya kila kinachohusu duniani. Kwa hiyo hata Yesu pia alikuwa ni roho na ni roho akavaa mwili, na wewe ni roho umevaa mwili. Kwa hiyo unatakiwa kujua sasa mwili ni wa kwako. Naomba nitoe mfano ambao unafahamika. Huwa tunasema mtu akiwa amefariki, wanamzika, huwa wanasoma historia fupi, wanakuwa wanasema mwili wa marehemu fulani, mwili wa marehemu fulani. Huyo marehemu fulani yuko wapi? Na mwili wake ni huu hapo, ndio tunataka kuuzika. Ninachotaka kumaanisha ni hivi, wewe ni roho umevaa mwili. Naomba nisomee vizuri.
waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 mstari wa 17, neno la Mungu linasema, katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Ndio. Amen. Ndio. Ishia hapo. Kwa kuwa yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni. Hebu soma tena, soma tena, endelea.
Katika siku hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri katika siku ya hukumu, kwa kuwa kama yeye alivyo ndivyo tulivyo na sisi ulimwenguni humu.
Ndio.
Mstari wa 18, katika pendo hamna hofu, lakini pendo lililo kamili huitupa nje hofu, kwa maana hofu ina adhabu, na mwenye hofu hakukamilishwa katika pendo. Sisi twapendana kwa maana yeye alitupenda sisi kwanza.
Ishia hapo, ishia hapo. Kwa kuwa yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni. Si kama unakielewa vizuri hicho Kiswahili, hebu naomba usikilize, sikiliza vizuri, naomba usikilize vizuri. Kwa kuwa yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni. Aniaminie mimi, kwa maana atakayemwamini Yesu, ni maneno na nukuu alikuwa anasema Yesu katika Mathayo na katika Yohana pia. Aniaminie mimi atafanya kazi nilizozifanya Kama nilizozifanya mimi, na atafanya makubwa. Hivi mlishawahi kusikia huo mstari? Yesu aliponya, Yesu alifufua, Yesu alifanya mambo makubwa na mengi mengine hajaandikwa kwenye Biblia. Atakayemwamini Yesu Kristo pia na yeye atafanya kazi alizokuwa anazifanya yeye. Unaweza ukatumia jina lake na kikadhihirishwa hicho kitu ambacho unataka kukifanya. Kama ni kumponya mtu, hauponyi wewe ndio, ila kinadhihirishwa kupitia jina la Yesu. Utazifanya kazi za Mungu, za Yesu Kristo alizokuwa anazifanya hapa. Hata kama una shida namna gani, hata kama kuna changamoto ngumu ambayo ipo duniani na wengi wanasema kwamba haina tiba, kwa maana ya ugonjwa ambao unaitwa maambukizi ya virusi vya ukimwi. Ukimwi inamaanisha ugonjwa mara nyingi hautibiki kimwili, lakini haimaanishi kwamba haiwezekani kutibu au kutibika hilo jambo kiroho. Si kama unanielewa, nitoe mfano halisi. Kuna siku moja tulikuwa tunafanya maombi, tulikuwa tunamfanyia mtu huduma ya maombi, alikuwa anafungwa, alikuwa amefungwa na nguvu za mapepo. Lakini wakati tunaomba, mapepo yanapokuwa yanamvaa sana, alikuwa anapiga kelele sana, alikuwa analia, anatoa kelele kali mno. Lakini yakiondoka akabaki yeye kama yeye, alikuwa haongei, sauti yake ilikuwa inagoma. Yaani hata kama akiongea hawezi ukasikia, ila anachokifanya anaandika ili umuelewe, anakuandikia, anakuonyesha kwamba anamaanisha nini, anazungumza nini. Ila mkiwa mnafanya maombi, yakija haya mapepo anatoa sauti vizuri kabisa, ila yakiondoka hakuna sauti. Sasa mimi kama mimi sasa nilikuwa najiuliza, hivi tatizo lipo kwenye mwili au lipo kwa yule wa ndani ambaye ameuvaa mwili? Sasa tatizo liko wapi? Kama ni kimwili, mtajikuta mnapeleka hospitalini akatibiwe koo. Na wakati, kwa nini haya yanapokuja anazungumza na akiondoka azungumzi? Je, tatizo ni koo au tatizo ni yeye huyo aliye ndani ya mwili? Nilikuwa najiuliza sana. Ninachotaka kumaanisha ni hivi, tatizo la kiroho linatibiwa kiroho, tatizo la mwili linatibiwa kimwili. Lakini pia sio kila tatizo la kimwili au sio kila tatizo la kiroho linatibiwa kimwili. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukitaka kumuua nyoka ni lazima upige kichwa, alafu nyoka atakufa. Ukipiga mkia hawezi akafa. Ninachotaka kumaanisha hivi, vita vingi sana kwa watu, kwa kiumbe kinachoitwa mtu, huwa vinaanzia rohoni. Yaani wewe wa ndani, wewe wa ndani unaanzishiwa vita, alafu vikidhihirika sasa vinadhihirika kimwili. Unaweza ukauawa kiroho kwanza. Hawa watu wa kuzimu, kuna majeshi ya kuzimu yakianza vita na wewe, yanaweza kakupiga kwanza rohoni huko, unapigwa. Unaweza ukapitia kama njia tu ya kuota, unaota umepigwa risasi au unaota umefanya fanyeje, si ukafa. Lakini maana yake kamili umepigwa kule rohoni ukafa, kilichobaki ni kudhihirika tu kwenye ulimwengu ule wa miili. Kwa hiyo ninachotaka kumaanisha zaidi kwamba yeye amwaminie Yesu Kristo atafanya kazi kama alizofanya yeye. Kwa kuwa yeye alivyo ndivyo na sisi tulivyo ulimwenguni. Nataka kumaanisha hivi,